Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumemaliza mchezo salama, lakini even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Ijapokuwa tumefungwa, lakini tumeonyesha mchezo mzuri tena mzuri sana. Watu wengi hawakutarajia, walidhani kwamba Stars tunaenda kama kushiriki, lakini Stars tumeenda kushindana, na hii imejionyesha wazi African football jinsi ambavyo ilivyo, mcheza kwao huwa anatunzwa. Kwa nini? Leo mchezo wa leo kuna mtu anaitwa Bubu Traore, huyu ni mwamuzi wa mechi ya leo. Mwamuzi mechi ya leo ndiyo katuua kwa asilimia kubwa. Kwa nini? Ni kweli haipingiki kwamba mchezo wa leo sisi tumezidiwa, lakini asilimia kubwa kuzidiwa kote kule, asilimia kubwa na mwamuzi amechangia. Kwa nini? Angalia dakika ya 7, Ibrahim Amadi Baka kacheza rafu ya kawaida, refari hata hajambook, kaenda kamwonyesha kadi ya njano. Lakini the same Mbwana Ali Samatta kacheza kidogo, amemwonyesha kadi ya njano. Lakini sasa tukawa tunaangalia kwa nini Stars ilikuwa ikicheza rafu, refari anakuja mbio anatoa kadi, lakini wenzetu wakicheza rafu refari kama anauma. Mfano namuona yule beki wao alikuwa anaitwa Masina, kampiga bonge la kwanja hatari Alarahia, hakupewa kadi. Lakini the same Msuva kulikuwa kuna kiungo anaitwa Abdul Samad El Zazul, kacheza rafu kubwa kweli kwa Msuva, bonge la kwanja, refari atoe kadi ya njano. Kwa hiyo mpaka ukawa unajiuliza haya maamuzi mengine inakuwaje? Lakini ni in short tumetolewa, lakini tumetolewa kwa kuonewa. Ona the same African Football League inavyoonyesha VAR, referee anashinikizwa kwa VAR, lakini kwa kuwa timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo ni timu ambayo ya nyumbani na mcheza kwao hutunzwa. Hii inaonyesha kwamba CAF hivi vilabu ambavyo vinatoka ukanda wa UNAF ni kama vimemezwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, timu imecheza vizuri, lakini niwaombe kwanza niwapongeze wachezaji wamecheza vizuri, lakini pia nipongeze serikali kwa kuweka conducive environment kwa ajili ya mchezo huu, lakini the same tuandae au sisi kama Sports Influencers Promotion tunaandaa utaratibu wa kwenda kuipokea timu yetu. Tunasema kwamba sisi ni washindi, kwa sisi ni washindi kwa maana tumecheza vizuri. Angalia leo Alphonse Mabula, angalia timu yao jinsi ambavyo profile ya wachezaji iliyokuwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ayubu El Kabi, anachezea Olympiacos ya Ugiriki ambayo kule ni top scorer na hapa alikuwa amefunga goli 3, lakini Ibrahim Bacca kaweza kumzuia vizuri. Angalia Ibrahim Diaz Real Madrid, angalia kuna El Zazul anacheza Real Betis, ni ambaye alitoka Barcelona wadogo. Angalia Ashraf Hakim PSG. Angalia, yani unakuta profile yao ni kubwa sana, lakini Stars tumeonyesha mchezo mzuri sana. Lakini niwapongeze wachezaji wamecheza vizuri, lakini pia leo tumekuja tuangalia mpira kwa pamoja hapa Sports Influencers Promotion, na tumekutana wote kwa pamoja hapa Mwembe Yanga. Lakini Mwembe Yanga kumekuwa kuna usalama wa kutosha ambao uko chini ya Afande Mudi ambaye ni kanda ya Temeke, hii hapa ndio mkuu wa kituo cha polisi ya kanda ya Temeke. Lakini niseme kwamba washabiki wanachama mbalimbali, mwenye nafasi twende tukaipokee timu yetu, tuseme kwamba sisi ni washindi ijapokuwa hatujashinda.
Mzee wa Saluti, umesema mcheza kwao hutunzwa, pengine unaiona hii nafasi kwa 2027 ambapo Stars atakuwa mwenyeji na yeye akitunzwa katika ardhi yake ya nyumbani.
Of course 2027 itaonyesha kwamba Stars hatuendi tena kushiriki kwa sababu kombe litakuwa nyumbani hapa. Kwa hiyo ni kwamba tutakuja kushindana. Kwa hiyo tutakuja kushindana kwa hali na mali, ili mradi mambo yote yaende vizuri. Ni kwamba nimeumia sana, nimeumia sana timu na refari huyu Bubu Traore ni refari ambaye ametuumiza sana. Lakini in short, even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Ijapokuwa tumefungwa lakini tumecheza mchezo mzuri, lakini hii ndio African Football League ambavyo inavyoonyesha hivyo.
Kwa performance ya mlinda mlango Hussein Masalanga, pengine lipi neno lako kwa Kuwa ni mchezaji ambaye huu ni mchezo wake wa pili mkubwa.
Of course katika hii AFCON kuna watu wengi sana wameni surprise, mfano Alphonse Mabula. Alphonse Mabula unaona jinsi alivyokuwa anacheza, ni mchezaji mpya wa timu ya taifa, lakini jinsi ambavyo alivyokuwa anacheza vizuri utafikiri kama ni mchezaji wa zamani. Lakini Foba ameonyesha kiwango kizuri, the same hata Hussein Masalanga, ijapo goli ambalo tumefungwa ni goli ambalo ni la uzembe, ambao uzembe tunasema ni uzembe wa goalkeeping, lakini tuseme tu kwamba katika ili dhahabu iitwe dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida ambayo Hussein Masalanga asiwe na wasiwasi, nadhani atakuwa ni goalkeeper mzuri, ataingia, ataweza kugain momentum. Yes.
Kwa mashabiki ambao walikuwa wanaibeza Stars, pengine unawaambia nini kuelekea michezo ijayo ya timu ya taifa?
Of course kuna mashabiki ambao walikuwa wanaibeza Stars. Kwa mfano kijana wangu mtu mmoja anaitwa Kevo ni mtu ambaye alikuwa anaibeza Stars, lakini nitampigia simu baadaye nimuulize, sasa umeiona Stars? Nadhani yeye mwenyewe atakuwa anaangalia na yeye atakuwa ameona na yeye mwenyewe kitakuwa kimemshuka. Tumecheza vizuri sana na tunastahili pongezi ndugu yangu.
Basi mimi nikushukuru sana.
Basi shukrani sana na kutakia kila laheri ndugu yangu.